Sonia anasema hataki kabisa kukata tamaa, lakini ghafla anapokea simu kutoka kwa Mustafa. Simu ya Mustafa inakuwa ni ngumu sana kuweza kuipokea. Je, unafahamu ni kwa nini imekuwa ni vigumu sana kuweza kuipokea simu ya Mustafa baada ya kuweza kuiona kuwa yeye ndio anapiga? Mbaya zaidi ni kwamba kati yao kuna hasira kubwa sana. Kumbuka aliweza kukimbia na pesa. Kumbuka pale ambapo Mustafa alipokuja kudaiwa, aliweza kusema kwamba Sonia ndiye ambaye alikimbia. Kwa hivyo moja kwa moja atakuwa alikimbia na pesa. Kwa hivyo hiyo simu inayopiga sio simu ambayo ni salama. Ni simu ambayo inamtaka aweze kurejesha pesa zake ambazo ameweza kuiba. Kwa hivyo moja kwa moja ni ngumu sana kuweza kuipokea hiyo simu. Basi nikualike moja kwa moja. Hii ni Filamu Tanzania, kaa karibu na nikukaribishe. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukikubali na kuipenda tamthilia hii, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Hapo sehemu hiyo, basi bonyeza sehemu ya comment, tuambie kisha ucomment chochote unachokipenda kutokana na tamthilia hii. Andika maoni yako kuhusiana na kila ambacho umekishuhudia. Kwanza kabisa tuambie kuhusiana na cheni ile ambayo imeanza kudondoka. Kumbuka Mama Karubu ameweza kuanzisha vita kubwa sana, na neno la kuseta ni kwamba akasema anataka kuweza kupitia kwa Karubu, anataka aweze kumtumia Karubu kuweza kufanikisha malengo yake. Na sasa kumbuka Karubu ameweza kuipewa kinga, lakini kinga cheni imeweza kudondoka. Lakini kwa sasa ni kwamba kuna kitu ambacho huenda ukawa hujakielewa katika tukio zima la Kisoda kuweza kuonekana vile. Na nitakufafanulia, lakini pia nataka kufahamisha ni kitu gani ambacho kinachokwenda kutokea. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, lakini pia sehemu ya comment tuandikie hapo, andika maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekisikia. Kwamba je, kwa sasa unaona maisha itakuwaje ya Sonia kwa sasa ambapo anapokwenda kupambana upya, lakini pia maisha mapya ya Mdoli ambapo kwa sasa msaada umepungua kabisa. Kwa sasa unaenda kupungua msaada wa Kisoda, lakini pia upande mwingine Kisoda, ile connection ya Kisoda pamoja na yule binti imeweza kuvunjika kabisa. Yani kwa sasa yule binti ambaye alikuwa akimlinda, ambaye alikuwa ndani ya Kisoda, kwa hivyo moja kwa moja connection yao imeondoka. Neema ni kubwa, huenda ukawa miongoni mwa watu ambao wanafurahia. Lakini katika episode inayofuata, naomba nikukumbushe kwamba kama unamkumbuka mama yake na Kisoda. Je, unamkumbuka mama yake na Kisoda? Mama yake na Kisoda mwanzoni kabisa aliweza kukaa kabisa na Kisoda, akamwambia kwamba aweze kuhakikisha anampambania, aweze kumtafutia dawa, maana mtani wanamsifia Kisoda ni mtu mwenye nguvu, lakini haoni msaada kwa mama yake. Mama yake anaishi maisha magumu sana, anateseka sana na wanaume. Sasa swali leo nataka niweze kukuuliza swali kwamba je, unamfahamu mama yake na Kisoda? Kama unamfahamu nijuze hapo kwenye comment kama unamfahamu, ili tuweze kuunganisha katika hatua inayofuata, kwa sababu ni chuki pengine na ni kitu ambacho kinachokuja. Basi moja kwa moja nikualike na tuweze kutazama uchambuzi, hasa tukazungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini pia tukiwa na nafasi ya kuweza kutazama ni kipi ambacho kilichojiri. Sasa ulipotazama katika episode ile iliyoisha, tulikuwa na namna gani ambavyo kwa upande wa Mdoli aliweza kumpiga kofi huyo ambaye ni Baba Karubu. Wakati anapigwa kofi pale ni kwamba alikuwa haelewi kabisa kitu kinachoendelea. Yaani ni kwamba alikuwa ni kama amepofukwa, lakini ni kwamba alikuwa na hasira sana. Alikuwa akiwa na mawazo dimbu, yupo kwenye dimbu la mawazo huku akiwazo sana na akifikiria kuhusiana na mdogo wake na Baba Karubu ambaye ni yule Thua. Sasa alikuwa akiwaza sana, kitu ambacho kilimfanya aweze kumpiga hata makofi, kwa sababu alikuwa anamuona kuna mamna fulani. Tazama, ni kwamba Baba Karubu ni kama alikuwa hataki kuweza kumvua sketi hivi, kitu ambacho kilimleta au kilimwekea emotion kwamba aweze kumkataa au kuweza kumpiga kofi Baba Karubu, lakini akaanza kumwomba msamaha. Lakini pia tumeweza kushuhudia kikao na moja kwa moja. Sasa hapa nitakuwepo elezea sasa kwamba hapa katika movie hii kuna watu wawili, huyu Mdoli, huyu Kisoda. Kisoda amegawanyika katika pande mbili, ambapo kuna Kisoda huyu, alafu pia kuna mwingine sasa ambaye yupo ndani ya Kisoda, ambaye huyu ambaye yupo ndani ya Kisoda, bila shaka wengi sana wanamfahamu na tangu mwanzoni kabisa wamekuwa wakimuona. Tangu mwanzoni kabisa alikuwa akijibadilisha, akiingia ndani ya Kisoda, mwisho wa siku akitoka, akiingia, akitoka. Lakini kama humfahamu huyo ambaye huyo mdada ambaye huwa anavaa gauni jeusi na kitambaa cheupe, anafahamika kwenye movie anaitwa Kimburu. Kwenye movie anaigiza kama Kimburu, lakini jina lake la kawaida ni Debora. Anaitwa Debora, lakini kwenye movie anaigiza kama Kimburu. Kimburu sasa ndio ambaye yeye kwa mwanzoni kabisa, kwa wale ambao wamekuwa wanatazama movie hii, mwanzo kabisa tunafahamu kabisa ni kwamba alikuwa ameletwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia Baba Karubu kwa lengo zima la kuweza kulipiza kisasi, hasa kuhakikisha huko Baba Karubu haungiliwi au hasumbuliwi na majanga yote yale. Sasa ni kwamba kwa sasa nguvu zake zimeisha kwa sababu alizitumia ndivyo sivyo, alifanya makosa. Hasa nguvu zinaisha ni kwamba inabidi Wamtenganishe kati ya Kisoda pamoja na huyu. Sasa Kimburu alikuwa anamtumia Kisoda kuweza kumuingia ili kusudi aweze kufanikisha mambo yake yote ambayo amekuwa akiyafanya siku zote. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imemfanya waliunganisha. Sasa kwa sasa ameweza kutoka. Kwa hivyo sasa hivi tunaelekea katika maisha mapya kabisa ya kitofauti, ambapo kiukweli wengi watashangaa, hasa kwa sababu mwanzoni kabisa tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Kisoda ameweza kumnawa au kumkataa kabisa huyu ambaye ni Mdoli, huku akidai kwamba yeye kiufupi ni kwamba kiufupi haelewi kitu kilichoendelea kwa sababu yeye amekirudishiwa uwezo wake mdogo, kwamba bado ni mtoto mdogo. Katika scene nyingine ni ya Remi ambaye alikuwa akifarijiwa na nini huyu Kidola. Remi kidogo yeye anakatakata, anatamani, tofauti na huyu ambaye ni Sonia. Sonia yule ameshapitia mengi kiukweli. Kwa hivyo ndio maana iliona kama jambo dogo baada ya sasa kuanzisha vita mpya rasmi kuweza kujipanga. Sasa kitu kingine tumeweza kuona Mdoli, tumeweza kuona Kizibo akielekea nyumbani kwa Nasla kule kwa Fashion, kitu ambacho kimesababisha iweze kutokea mvutano asio sintofahamu na hali nzito sana ambayo imeweza kupelekea vita kubwa sana ambayo ilikuwa isintofahamu. Kitu kingine tumeweza kuona jinsi gani Baba Karum ameanza kupewa cheni ambayo itamlinda. Sasa hapa ilibidi aweze kupewa msaada na hata walau hata na Kisoda, lakini hii cheni atakuja ipate, ila itakuja kupatikana kwa kazi kubwa sana. Hii cheni itakuja kupatikana kwa kazi kubwa sana, lakini kumbuka kwa mali yupo kwa sasa atakuwa akitoa msaada mdogo mdogo wa hapa na pale kwa sababu aliingia. Kwa hivyo kwa sasa tutategemea makubwa sana, hasa maisha mapya, hasa kwa upande wa Sonia ambapo rasmi ameanzisha majeshi yake mapya. So ni kuwa kwamba je, atafanikiwa? Sasa katika upande wa kuweza kukubali ni kipindi kitakuja ni kwamba Sonia anakwenda kuhakikisha anamtumia huyu ambaye ni Karubu, lakini Karubu atakuwa hana kinga, kitu ambacho kitasababisha mambo iweze kwenda ndivyo sivyo.
Mdoli amekuwa ni mtu mwenye hasira sana hata kwa Baba Karubu. Na hiyo yote ni kwa sababu vitendo ambavyo vimeweza kufanyiwa na mdogo wake na Baba Karubu ambaye ni Kizibo ndio vinamfanya aweze kuwa na hasira. Lakini kumbuka kitu kimoja, kuna siku Baba Karubu alimwambia Mdoli kwamba aweze kumfukuza Kizibo, lakini Mdoli alikataa kata kata na aliweza kumwamba sababu kwamba huyu Kizibo unayemuona ni mtu mbaya sana zaidi ya Sonia, na akaweza kumweka wazi na kumwambia kwamba hajui hata kama ni mdogo wake kweli kweli. Lakini leo ameweza kujishuhudia yote aliyotokea na aliyemkuta kikweli na kiuhalisia. Kizibo alivyoifanya ni mambo mabaya sana na mazito. Na hakika kama ni mdogo wako lazima utashangaa sana. Utashangaa tena zaidi na zaidi. Na imani ukubwa wewe ndo kakani miongoni mwa watu ambao haiza kwa namna moja ama nyingine umefurahia juu yaye kufukuzwa pale, lakini kitu kingine haiza kimekuumiza sana kutokana na hali ambao aliweza kuionyesha Kizibo, namna gani ambavyo sini ya kwanza kabisa ambapo Mdoli na Kizibo na Baba Karubu alivyokuwa, lakini kisha namna gani ilivyotokea. Lakini pia baada ya hapo nitakufahamisha kwa nini Mdoli amekasirika sana na hataki kabisa uweze kufanya chochote kile na maamuzi yake kwa sasa ambao anakwenda kuyafanya, ikiwemo kuweza kuwafukuza hapo wote au kuweza kuona namna gani kitu gani kitakachofanyika. Nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba ni kukaribisha moja kwa moja kama kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwenye neno sahihi, ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hivi. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Hatujizungumzia mambo mengi kwa ule kweli kadha wa kadha, lakini ukubwa zaidi ni kufahamisha selem tukio ambapo inakuja. Tukio la sini hili zima tusiweze kuliongelea, tuweze kuanza na tukio zima la Kalo ambapo aliweza kukutana na yule ambaye mara ya kwanza kabisa aliweza kumpa pesa. Hakika kujaribu kufikiria ni kwamba wanaume tuna kazi kubwa sana, hasa kwa wasichana. Pale unapomtongoza anakwambia anakaza kuliko uliowaza, lakini kama ulivyoona jamaa hata hawazi, yani ndio kwanza anaona kwamba anasema kwamba one day yes. Hii ikiwa ni ishara kwamba bado ataendelea kupambana kuweza kuhakikisha anampata huyu Kalo, na lengo zima ni kwa sababu anayeona kabisa na anajua, lakini huyo na Kalo anamjua huyu kijana kwamba ni kijana fulani ambaye hana pesa, hana lolote. Kwa ndio maana anaamua walau hata kumkataza kabisa ile sini ili asiweze kuendeleza kile ambacho anakitaka. Sasa huku mambo yakiendelea kuwa mengi zaidi, ni wakati ambao tulikuwa na pia, lakini pia katika hiyo issue kukufahamisha ni kipya kwa kitu mambo ataendelea kumtongoza tena kwa mwingine. Japo itafika stage Kalo kuna hatua atakayofikia hata kuwa na pesa kabisa, alafu mambo yatakuwa ni msaada, kitu ambacho kitaleta ile hamasi fulani ambayo inakuwa gana yake tofauti sana. Sasa tukija sehemu nyingine, tulikuwa na Baba Karubu ukiwa amechanganyikia na tukiweza kupewa taarifa kwamba kauza kule nyumbani. Sasa ameuza kule nyumbani kwake. Sasa kauza nyumbani kwake, alafu kumbuka anakaa kwa msichana huku.
Je, mambo yakibadilika huku itakuwaje? Hebu tukaanza tuweze kuona namna gani ambavyo Mdoli kakasirika na nini hana, Baba Karubu hana cha kufanya. Sasa kwa upande wangu mimi ni kuwashi Sauli sana aweze kuuza kule nyumbani, kwa sababu kule ni nyumbani kwake, pale misemo ambao wataishi. Je, huku mambo yakibadilika itakuwaje? Hiyo ndio shida ambayo kikweli ukwalisia ameweza kuiwaza. Lakini pia anaweza kama amewaza hivyo kwa kumkomoa, lakini haikuwa ni njia sahihi, kwa sababu kama ni kwake pale ilibidi aweze kumfukuza, lakini sio kwenda kupauza tu kwa kukurupuka. Kapauza hajui kesho kutwa naye anaweza akafukuzwa kwenye ile nyumba, kwa sababu ndo kwanza mambo yamebadilika. Mdoli kakasirika sana, kaweza kuona kwamba huyu anaweza kabadilika kawa kama huyu dada yake, japo kuwa ni kwamba yote anayajua kabisa Baba Karubu kwamba huyu Mdoli, huyu Kizibo ni mtu mbaya sana na mtu mbaya sana. Lakini yote kote ni kwamba tunamshukuru sana Omalia ambaye ameweza kutoa msaada mkubwa sana kwa kuweza kuhakikisha ukweli unafahamika. Siku zote ukweli ukifahamika kinakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu husaidia kuweza kuepusha mambo mengi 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 sana ambayo haiza angeweza kutokea siku za mbeleni na kuweza kuleta shida kama endapo ukweli utajulikana. Kama unavyojua, ujauzito ulitoka, lakini hawamu hii alikuwa anakuja kuwawatia dawa. Dawa ambazo kiukweli uhalisia zilikuwa ni hatari zaidi, hasa kwa upande, kumbuka, zilikuwa zina majina kwamba hii ya Baba Karubu, hii ya Mdoli. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni target yetu, Mdoli ndiye alikuwa na shida, kwa sababu yeye ndiye alikuwa atakiwa aweze kuondoshwa, alafu Baba Karubu aweze tu kupewa dawa kidogo tu ili kusudi iwe rahisi kuweza kushawishi na nini mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa tujue kumalizia zaidi. Tumeweza kuona kitu cha kushangaza ni kwamba Mama Karubu ambaye ni Sonia akitaka kununua nyumba. Sasa maswali, je, pesa katoa wapi? Pesa katoa wapi Mama Karubu? Kitu anachokitaka Sahili ameanza kuota pelia, hata kaweze kuishi kwa siku chache, alafu anasepa. Hana lolote dhidi la, anajaribu kucheki mazingira. Ndio maana alimzungusha hata huyu dalali. Hela yake dalali ameing'ania kulikweli, lakini Mama Karubu anaonekana hana hela kabisa. Tazama mazingira alivyokuwa, anaonyesha kabisa hana hela. Ndio maana hata dalali alikuwa anamzungusha. Lakini kitu kingine tumeweza kuona ni kwamba Fasheni analalamika sana na waza kwa sababu huyu ambaye ni anamchanganya sana huku, hususan hiyo upande wa ishu za pesa. Na sasa kiukweli kiuhalisia mwanamke kama huyu ambaye umenunulia kitu juzi alafu anataka tena na anaonekana kama ukasirika hivi, basi sometime inaweza ikawa ukiendelea na hiyo tabia inabidi mwanamke kidogo aweze kuwa na kuelewa pale muda ambao una pesa, muda ambao hauna. Hili inaweza ikasaidia na ikawafanya kitu kizuri cha siku za mbeleni, isije kuwa shida kubwa sana. Sasa tujue kumalizia kabisa kwamba Mdoli amekasirika hadi anampiga kofi Baba Karubu. Kakasirika sana, kaumia sana, ambapo Baba Karubu inabidi aweze kutumia busara sana kwa kuweza kuongea naye, asimlazimishe. Tumeweza kuona jinsi gani ilivyowataka kama kumvua nguo hivi, ikiashiria kwamba kuna kitu ambacho anakitaka. Kwa hivyo Baba Karubu inabidi aweze kutulia kwa sasa, kwa sababu Mdoli anaonekana hayupo sawa kutokana na kile ambacho alichokiona. Na hii yote ni kwa sababu vitendo ambavyo ameweza kufanyiwa na mdogo wake na Baba Karubu ambaye ni Kizibo ndio vinamfanya aweze kuwa na hasira. Lakini kumbuka kitu kimoja, kuna siku Baba Karubu alimwambia Mdoli kwamba aweze kumfukuza Kizibo, lakini Mdoli alikataa kata kata na aliweza kumlamba sababu kwamba huyu Kizibo unayemuona ni mtu mbaya sana zaidi ya Sonia, na akaweza kumweka wazi na kuambia kwamba hajui hata kama ni mdogo wake kweli kweli. Lakini leo ameweza kujishuhudia yote yaliyotokea na aliyomkuta kikuli na kiuhalisia. Kizibo aliyoifanya ni mambo mabaya sana na mazito. Na hakika kama ni mdogo wako lazima utashangaa sana. Utashangaa tena zaidi na zaidi. Ni imani ukubwa wendo kakani miongoni mwa watu ambao haiza kwa namna moja ama nyingine umefurahia juu yae kufukuzwa pale, lakini kitu kingine haiza kimekuumiza sana kutokana na hali ambao aliweza kuionyesha Kizibo, namna gani ambavyo sini ya kwanza kabisa ambapo Mdoli na Kizibo na Baba Karubu alivyokuwa, lakini kisha namna gani ilivyotokea. Lakini pia baada ya hapo nitakufahamisha kwa nini Mdoli amekasirika sana na hataki kabisa aweze kufanya chochote kile na maamuzi yake kwa sasa ambao anakwenda kuyafanya, ikiwemo kuweza kuwafukuza hapo wote au kuweza kuona namna gani kitu gani kitakachofanyika. Nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba ni kukaribisha moja kwa moja. Kama kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwenye neno sahihi, ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hivi. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina.